Hello, ujambo, natumai ubuheri wa afya. Kwa majina yangu ni Abraham na ningependa kushiriki neno kwa kifupi na natumai tutabarikiwa sote. Nitasoma Zaburi 139 mstari wa 23. Biblia inasema, Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Pia nitasoma Wapetero wa pili mlango wa 3 mstari wa 14. Biblia inasema, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Pia nitasoma Zaburi 119 mstari wa kwanza. Biblia inasema, heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Na pia nitasoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 20 inasema, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Natumai mmeelewa. Biblia imesema Bwana ndiye anayechunguza mioyo na mawazo yetu na tabia zetu na mienendo yetu na kila kitu tunachokifanya hapa duniani. Mungu anajua na anaelewa na anafahamu. Ndiyo maana maandiko yamesema tufanye bidii ili tuonekane katika amani, kuwa hatuna mawaa wala aibu ya dhambi mbele za Mungu. Tuonekane, tufanye bidii tuishi maisha matakatifu, tufanye bidii tuonekane hatuna dhambi, hatuna mawaa wala ila mbele za Mungu, not mbele za wanadamu, kwa sababu mbele ya wanadamu tunaweza fake, tunaweza jifanya tu watakatifu, tunaweza fanya tukajionyesha ya kwamba sisi ni wazuri, hatuna dhambi wala ila, lakini mbele ya Mungu ikawa tunajidanganya. Hii yote ni mbele ya Mungu, tujionyeshe kuwa tuko watakatifu mbele yake, wala hatuna aibu mbele yake, wala hatuna ila wala mawaa mbele zake. Pia Biblia imesema ikiendelea katika Zaburi 119 mstari wa kwanza, heri waliokamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana ni neno lake takatifu. Ukifuata neno la Mungu unaenda katika sheria ya Bwana. Ukienda kinyume na neno la Mungu unaenda kinyume na sheria ya Bwana, na hapo utakuwa hauendi sawa vile Mungu ameagiza kulingana na neno lake. Na pia imetukumbusha hapo kwa Korintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 20 ya kwamba sisi tulinunuliwa kwa thamani, na basi tumtukuze Mungu katika miili yetu. Sisi tumenunuliwa kwa bei ya thamani kwa sababu Kristo aliangikwa msalabani, akapigwa migeledi, akafa kifo cha aibu, ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. So ni vyema mimi na wewe tutunze wokovu wetu tuliolipiwa kwa gharama ya bei ya thamani. Kifo cha Yesu msalabani ni thamani sana kwa Mungu mwenyewe kumwacha na kuruhusu mwana wake wa pekee afe kwa ajili ya dhambi zetu. Inatupasa tuangalie, hiyo ni thamani sana, si ya kulinganisha na chochote. Kwa sababu hiyo ndio maandiko yametuambia sisi tujitahidi kuwa wakamili katika njia zetu, katika matendo yetu, tufuate sheria ya Bwana, tufanye bidii tuonekane katika amani, kuwa hatuna mawaa wala aibu mbele za Mungu. Dhambi ni aibu. Tukifanya dhambi, tukiishi maisha ya dhambi, tukiishi maisha mawili, tuko kanisani tena tuko tunataka kufanya maisha mawili yote, tuishi kwa Mungu tena tuishi kwa shetani, haiwezekani. Hiyo ni aibu mbele za Mungu. Tuchague kumheshimu na kumtii Mungu na kufuata sheria na neno lake na maagizo yake kama alivyoamuru katika neno lake. Mungu awabariki sana.